Ahibati fillah, yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na asli ya mapokezi utayapata katika Sunan Tirmidhi kutoka kwa sahaba mtukufu Anas bin Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Asema Anas ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamala. Naam, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompendelea mja wake khairi, basi humtumilia mja wake. Hutumiliwa na Mola wake? Naam, hutumiliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi lakini? Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, anamtumilia vipi ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumilia vipi? Anamtumilia kwa njia gani mja wake? Ama anamletea ujumbe kwa njia gani ili kutaka kumtumilia mja wake? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma thabbit aqdamana ala ta'atik, Allahumma thabbit qulubana ala ta'atik, Allahumma thabbit alsinatana ala ta'atik ya rabbal alamin. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwaffiquhu li'amalin salih, anamuwafikia mja wake kwa kufanya amali mzuri mzuri, qabla al-maut, kabla hajakwenda mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kutumiliwa kumja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kule kutembezwa katika barabara za khairi, ni kule kuwafikiwa kutembea katika milango ya khairi. Akiwacha mlango huu anashika mlango ule, akiwacha mlango ule anatafuta mwingine. Hajamaliza mlango huu wa khairi, anafikiria yeye akiwacha huu, akimaliza huu atashika gani mwingine wa khairi. Ukijipata kwamba uko sehemu hii, fahamu ya kuwa uko katika khairi kubwa sana itokayo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.